Ntibazonkiza ameanza kona fupi, Mohamed Hussein ameweka cross ndani kule, cheza kwa kichwa Kanoute, chuma ya pili ni Putin katika aina ile ile ya mipira ambayo amekuwa na uhodari nayo, mipira ya kichwa. Sadio Kanoute anaandika bao safi. Penye mbili ni wekundu wa Msimbazi Simba, penye sifuri ni Kagera Sugar. What a mission! Mohamed Hussein alijaza cross nzuri ile, akakutana nayo Kanoute angani, akaganda kwa sekunde kadhaa, akaukuta na kuutukia, ukajaa ndani ya wavu. Ramadhan Chalamanda licha ya jitihada zote ambazo amekuwa akizifanya katika hili ameshindwa kabisa.
Andy Bikoko, Shomari Salum Kapombe inacheza Lahadaf tani Nadi Simba Sports Club bao la pili, anafungwa Noble John. Noble John anafungwa. Mashabiki wa Simba wanainuka tena, wanainuliwa tena. Ali Hassan Mwinyi wanashangilia tena, bao la pili kwa Simba. Mashabiki wote wa Simba wamenyanyuka katika jukwaa hili wakiwa wanaonekana na furaha mno. Dr. Mohamed Hamisi yupo hapo Mzaramo, lakini tazama Shomari Salum Kapombe aliiweka ikafika kwa Sadio Kanoute, akamwangalia yuko wapi Noble John, akaenda kuweka mpira la kulia kwake. Nyavu ama zile net za Tabora zinatikisika tena kwa mara ya pili na kuandika bao la pili kwa Simba katika mchezo huu.
Ladack Chasambi, Ladack Chasambi katika nafasi no, wow! Sadio Kanoute Putin weka kamba bora kabisa katika dimba hili, kona tami na chongwa na bwana mdogo Ladack Juma Chasambi, wakati Imani Kajula, ofisa mtendaji mkuu wa Simba, na mashabiki wa Simba wananyanyuka kwa furaha. Azam Complex iko maridadi, mzaramo wa Simba Dr. Mohamed Hamis wanafurahia kabisa namna ambavyo Sadio Kanoute kaangalia Tabora United wamekwenda bila guard, kagawa wastani kwa idadi chuma imekaa, ameizungusha John Noble, ameona mpira kama cheche tu. What a goal, what a header, bali sana kule singeweza kufika. Moja.
Mirune kwa pasi kwa Edwin Balua. Kanoute alisubiri dakika 63. Sadio Kanoute alichokifanya na Ngwanda sijaona dakika ya 28 katika mchezo wa kombe la shirikisho la CRDB, anakifanya dakika ya 63 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, akinyanyua na kuifichua ilipojificha furaha ya wekundu wa Msimbazi Simba. Sadio Kanoute anaonawisha Azam FC maji ya moto yenye chumvi na pilipili. Yeison Fuentes Mendoza anaonja ladha chungu ya wekundu wa Msimbazi Simba kutoka kwenye mguu wa kulia wa kiungo wa kimataifa wa Mali. Sadio Kanoute with a finish, na Simba wako mbele kwa goli 1-0. Mzizima ukianza kuzizima katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Imesakwa na imetafutwa pale ambapo imefichwa, ikiwaka mulika, ikizima papasa, ndicho kitu ambacho anaifanya Sadio Kanoute wakati ambao anakutana na mpira wa pili uliorejeshwa kwake na mashabiki wanaua wakionyesha.